Mazingira Naivasha katika kaunti ya Nakuru sasa imejipata kwenye njia panda baada ya kutuhumiwa na wakazi wa eneo la Laare Mai Mahiu kwa kuwa simba kibogoyo kufuatia hatari ya kiafya kwa wakazi kutoka kwa machimbo yanayoibuka kila uchao. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru anatupasha taarifa hii.
Hili ni eneo la Laare Mai Mahiu. Vumbi hapa ni mithili ya staftahi, lakini kwa leo ni mkutano uliowaleta pamoja utawala wa mkoa, NEMA, wawekezaji wa machimbo humu kujadili athari za kiafya kwa mimea, wanadamu na mifugo.
Unaona investors wanakuja hapa, wanachimba quarry, no public participation, no gazettement, no radio announcements. Mtu anaingiza machinery, anaanza kuchimba.
All my trees zimejaa vumbi. The house imejaa vumbi. And we're just asking who are these people who license the quarries on residential?
Japo eneo hili limejulikana kwa uhaba wa maji, wakazi wa hapa ni wakulima wakubwa wanaolalamikia kudhoofika kwa afya ya mifugo na vyakula vyao mashambani.
We've been having quarries here for the last 5 years. We've not seen NEMA Act. Most of these people who are quarrying materials here do not even have licenses.
Wakazi wa hapa wakifoka vikali kwa utepetevu wa mamlaka ya NEMA kwa kulaza damu kwa tetesi za athari za kiafya, usimamizi wake ukielezea leseni zake huongozwa na sheria kali ya mazingira.
If you have detected non-compliance, utuambie huna jibu, usituambie huna jibu.
When we have exhausted all the quarrying, we can actually be able to backfill the quarry, do rehabilitation, to reinstate the land to as near as possible to its original state.
Eneo hili limegeuka maarufu sana kwa jiwe hili la aina ya hudhurungi, walakini wakazi hao sasa wamedai hawataruhusu uchimbaji zaidi wa machimbo eneo hilo ikiwa kanuni na taratibu za NEMA hazitafuatwa kwa uadilifu ili kuzuia madhara zaidi.
Like in the last long rains, the pit holes were filled with water that are real hazard even to our children. The exit plan that should be attached to the license is not being adhered to.
Tusinyosheane kidole cha lawama, wacha tutafute suluhu ambayo ni suluhu ya kudumu.
Nikiripotia runinga TV47 kutoka eneo la Mai Mahiu kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.
Asante sana Willy Dennis Njiru akiwa maeneo ya kaunti ya Nakuru. Kwingineko ni kwamba maafisa wa shirika la usafiri wa reli humu nchini wanaendeleza